How are you? What's up? I miss you. I greet you all in the name of God wherever you are according to the time and location. Guys, guess what? Today I have come to show you kuroiler that are outside. I have decided to remove them from inside to outside so that they can mingle with the soil, with the vegetables, like you can see. Leo nimeamua kuwatoa kuroiler nje ili kwamba waweze kucheza cheza na mazingira, wacheze na vumbi, wale wale mboga kama ambavyo unaona. Na nimeona tu nije niwasalimie, lakini leo niko very excited. Very excited, nimekuja kuwasalimia na kuwapongeza na kuwashukuru you guys, you have made it. Yaani mmefanya kitu kizuri sana na tumefika viewers 1000. Tumefika view subscribers 1000. Naomba tuendelee kusubscribe, kushare, kucomment ili channel yetu izidi kukua. Sasa leo nimekuja kuwaambia asante, lakini pia nimekuja kuwaonyesha kuroiler nimewatoa nje, wanaendelea kucheza kama ambavyo mnaweza mkaona. Unaona kuroiler wale kule wanacheza kule, wanaokota okota wadudu, wanaokota vumbi, wanacheza, wanazunguka huku na huku, lakini wengine unaona wanakula michicha. Mimi nimepanda mboga mboga, kwa hiyo unaweza kuona wengine wanakula kula michicha na wanajisikia furaha sana wanapokuwa wanacheza nje. Kwa hiyo leo niliona nije niwaambie kwamba ni vizuri kuku kuwatoa pia nje mara moja moja ili waweze kucheza na kushughulika na heka heka nyinginezo. Hapa nje wanakula majani, wanakula wadudu, wanatifua mchanga, wanacheza na mchanga. Hiyo ndio furaha yao. Wanaoga, unaweza ukaona wengine wanaogelea kama unavyoona hao. Unaweza kuona hao hapa. Unaona jinsi ambavyo wanaogelea. Basi hii ndio furaha ya kuku. Kuku anataka awe free, awe anacheza, awe anaogaoga vumbi, awe anakula kula, anaokota wadudu, anarukia wadudu, anakimbiza vipepeo. Kuku ndo anapenda, ni sehemu ya mazoezi kwa kuku. Kwa hiyo leo nimeona tu niwatoe nje kidogo ili kwamba waweze kucheza cheza na kuzoea mazingira ya nje, maana wamezoea kukaa ndani ya wavu tu, wanakaa kwenye sakafu ya wavu kiasi kwamba hawapati muda wa kutembea tembea na kufanya mazoezi ya mwili. Kwa hiyo sasa nimeona leo niwatoe nje waanze kuzoea, and from today watakuwa wanaendelea kushinda nje, wanakaa ndani mpaka saa 4 ya kuanzia asubuhi mpaka saa 4 mchana hivi, alafu ikifika saa 4 mchana hivi, saa 4 ya asubuhi ile ya breakfast ile tunawatoa nje, tunawapa chakula ndani kuanzia asubuhi, saa 4 ya breakfast tunawatoa nje, wanashinda nje mpaka jioni ndio tunawaingiza ndani, ili kwamba sasa waanze kumingo ile kucheza, kuchangamka, kufanya mazoezi, maana uwanja ni mkubwa, eneo ni kubwa, lakini na pia kula mboga. Hawajazoea sana kula mboga, nimeanza kuwafundisha kula mboga, nikiwafungia ndani naona wanakula kwa kusuasua sana. Kwa hiyo nimeona niwalete nje ili wawe wanakula wenyewe, na kama unavyoona ili tuta lilijaa mchicha wamemaliza, na lile pale la pili wanalishambulia pia lina mchicha nalo watalishambulia watamaliza, then wataenda kwa tuta moja baada ya jingine. Unajua hawawezi kumaliza yote, wengine hawako interested sana na mchicha kwa sababu hawajuijui vizuri, vegetables. Kwa hiyo nitakuwa ninawaruhusu waende kwenye maeneo mengine kwa ajili ya kuokota wadudu na kucheza. That's all for today. Nitaka tu niwaambie asanteni sana kwa kusubscribe. Asanteni sana kwa sababu tumefika subscribers 1000, lakini bado tuna kazi ya kufanya. Tuendelee kusubscribe, tuendelee kuwafundisha wenzetu, tuendelee kuwakaribisha wenzetu ili kwamba channel yetu iweze kukua zaidi. Ninawapenda sana. Kama una maswali unaweza ukauliza hapo chini, unaweza ukacomment. Kama unataka namba yangu ya simu iko hapo chini, you just scroll down utazikuta namba zangu ziko mbili, ya Airtel na ya Vodacom. Unaweza ukanipata.